Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV. Mahali popote ulipo unaifuatilia chaneli yetu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwinjilisti na mchungaji Steven Majaliwa. Leo nimekuja mbele yako nikiwa na somo katika darasa la imani. Tunaendelea na kipindi chetu cha darasa la imani, darasa la imani, na nimekuletea jambo lingine jipya ambalo natamani sana watu waweze kulijua, maana Biblia inasema kwa kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ukiyapata sahihi utapona, lakini maarifa ukiyakosa sahihi utaangamia. Nisikilize, nimekuwa nikuletea vitu ambavyo ni mitego ambayo ya shetani anaitengeneza. Darasa letu linasema ijue kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Darasa la imani, ijue kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Sasa mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho Wakristo wengi na hata ambao sio Wakristo huwa wanakifanya ambacho kimekuwa ni hatari sana kiroho katika maisha yao, na imekuwa ni sababu ya lango la mapepo majini kuwavamia maisha yao, lakini wengi hawajui na kudhoofisha nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa nitazungumzia baadaye. Sasa nataka nikuletee hapa kitu hiki, sina muda mwingi wa kupoteza hapa. Leo ni siku ya ibada, niko najiandaa kuingia ibadani, lakini nimeona nikuletee somo hili. Nisikize vizuri. Unaona hiki kitu? Watu wengi mmekuwa mkitumia vitu hivi bila kujua. Hapa kuna mbu hapa, wanasema kwamba ni dawa ya mbu. Shetani anatumia, ana akili nyingi sana. Ile dawa ya mbu. Na ndani yake kweli kuna dawa ya mbu. Ni kweli kabisa. Kuna dawa ya mbu. Lakini sasa kitu kingine kiko nyuma yake, nisikilize. Sio dawa ya mbu peke yake. Humo ndani kuna kitu kinaitwa udi. Kama tulivyokuwa tukiona, watu wengi wamekuwa wakiona udi kama hizi hapa. Unaziona udi eh? Hizi ni udi ambazo mimi nimekaa katika imani ya Kiislamu miaka 25. Tulikuwa maustadhi zamani, kwa Ustadhi Rajabu Maulidi Majaliwa. Ndio maana kuletea hivi vitu, tumepewa neema ya kutoka huko ili tukufichulie siri hizi ili uweze kuzijua. Ndio maana usiache kufuatilia darasa la imani. Kila unapoona kipindi cha imani, usiache kusubscribe, kushare na kucomment kwenye chaneli yetu ya Steven Majaliwa. Unaona hii ni udi. Nakuletea udi mwingine. Unauona huu hapa? Huu ni udi. Unaona hapa kuna alama ya msikiti na mtoto huyu anaomba dua. Anaomba nini? Dua. Anaomba dua. Naona mwanga hapa hujakaa vizuri. Wewe nikuletee vizuri hapa. Unaona kuna mtu anaomba dua. Huu ni udi, ni udi huu hapa. Dua. Dua saba ndani ya moja. Dua saba ndani ya moja. Hii hapa. Dua saba ndani ya moja. Dua saba, sijui namna gani naweza nikafanya ili uweze kuona vizuri. Inasema dua saba ndani ya moja. Hapa kuna huyu mtoto anaomba dua. Sasa vizuri. Sasa huu ni udi, huu ni udi ambazo wakabuni wakagundua Waislamu na shetani akawapa maarifa haya, kwa sababu haya maarifa mengi yanatoka kwa shetani. Nitawapataje Wakristo wengi kwa sababu hawatumii hizi udi? Hawatumii udi Wakristo. Na wengi wameshajua kwamba udi ni chakula cha majini. Na mimi nimekuwa nikifundisha sana. Ni vyakula vya majini ndio tulikuwa tunatumia kuamsha mapepo, kuamsha majini. Ukifukiza udi, majini yanaamka, yanakuja. Na hata kama hauna majini yatakuja, kwa sababu vinavuta, ni vyakula vya majini. Udi marashi, udi manukato, udi maka, zipo udi za aina mbalimbali. Sasa nisikilize. Wakagundua kwamba tukitengeneza udi ambao ndani yake tutaweka dawa ya mbu, tutawapata Wakristo. Ndio maana nakwambia shetani ana akili nyingi sana. Na kweli leo Wakristo wengi wanatumia hizi udi wakijua ni dawa za mbu, na kweli zinaua mbu kwa sababu ndani wamechanganya dawa ya mbu kabisa yenye uwezo wa kuua mbu, kuteketeza mbu. Sasa ngoja nikwambie, udi zenyewe ni hizi hapa. Unaziona eh? Hizi hapa ambazo wanasema ni dawa za mbu, dawa za mbu. Watu wanachoma ndani kwenye nyumba zao, wanasema ni dawa za mbu. Dawa za nini? Dawa za mbu. Na ndani yake humu mchanganyiko iliyochanganywa kwenye hizi dawa, kwenye hizi udi, imechanganywa udi na dawa ya mbu. Sasa ngoja nikupe madhara yake. Na ndio maana ukichoma harufu yake inanuka kama nini? Kama udi kabisa. Kwa sababu ndani yake kuna udi. Ndani yake kuna udi kabisa ndani yake. Sasa ukishatumia hivi vitu, maana yake huu ni udi halisi. Huu nimekuonesha mwanzo, huu ni udi halisi. Hili ni kasha la udi. Ni udi halisi.
Ambao ndio wanatumia mashehe, sio wachungaji, mashehe, labda wachungaji ambao ni washirikina, sio wachungaji ambao wenye roho wa Mungu. Mashehe wanatumia waganga wa kienyeji kuamsha majini, kufukiza udi, kwenda kuchoma kwenye makaburi, kuamsha mizimu, mapepo, wanatumia udi huu. Na wakati mwingine mapepo yatakulazimisha ukanunue udi. Ukiona hizo ni dalili za majini. Ukiona kama ukisikia harufu ya udi ndio unasikia raha, unatamani sana. Nitakuonesha madhara. Watu wengi nimewaombea ambao walikuwa na mapepo na walikuwa wanatumia vitu hivi. Baada ya kuvichoma wanafunguliwa na wanakuwa wamepona. Na vitu hivi madhara yake makubwa nini? Kuna udi ndio huo mwingine nimekuonesha. Hizi nyudi zote ni nini? Nimekuwa nikifundisha kuna uhusiano mkubwa kati ya imani hii unaiona hapa kwenye picha hapa, hiyo imani. Unafikiri unaielewa? Mimi sitasema imani hiyo, imani hiyo. Hapo unaona nini? Kuna uhusiano mkubwa kati ya hivi vitu na imani hiyo. Sasa mimi sitaki kuzungumza ni imani gani. Sionekane nachonganisha dini. Sikuja mimi kuchafua dini ya mtu. Nakuja kusema kweli, kwa sababu Biblia inasema mkijua kweli mtakuwa huru. Kuna uhusiano mkubwa sana wa majini na imani hiyo. Sasa wakaona watengeneze udi. Sasa ngoja nikupe madhara moja kwa moja nisipoteze muda. Madhara ya kwanza, unapofukiza udi moja umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu udi na manukato na marashi, udi manukato, udi marashi, udi maka, hivi vitu ilikuwa ni mafusho yalikuwa yanatumika Agano la Kale kwenye madhabahu ya Mungu sahihi. Yapo maandiko mengi sitakusomea kwa sababu ya muda. Nipata nafasi ya kusomea maandiko mengi hata kwenye Biblia. Agano la Kale walitumia udi, ulitumika kwenye madhabahu ya Mungu halisi. Na Mungu aliagiza na akamwagiza Musa kwamba mtachoma udi, mtachoma marashi, mtachoma pale kuna nini? Kuna ubani. Mtafukiza ubani kwenye madhabahu. Msikilize. Baadaye shetani akagundua, akaanza kuagiza na yeye watu wake, anawaingia watu, anawaagiza wachome udi kwa ajili ya malikia wa kuzimu. Kitabu cha Yeremia 44:15 mpaka 25. Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia, kawaambie wanawake waliofukizia uvumba malikia wa mbingu, waliomfukizia uvumba malikia wa mbingu, ikawa machukizo kwa Mungu. Malikia wa mbingu ni nani? Ni pepo lililokamata anga, jini. Lipo jini linalotawala anga. Mahali pote ulipo kuna anga, na anga hilo limetawaliwa na jini. Kama sio Mungu aliyotawala hapa, kama usipoomba mkavunja maagano, mkavunja roho zilizokamata anga, ufalme uliokamata anga, mkuu wa Uajemi aliyekamata anga, kuna pepo linaitwa Alishomili. Pepo linaitwa Alishomili. Ili pepo la anga limekamata anga. Ndio maana unakuta watu wengi hata maombi wakiomba, kama hawajavunja lile anga lililotawaliwa na ufalme wa giza, unashangaa maombi yao hayatafika, hata hayawezi kupokelewa, hayana nguvu, hayana kibali mbele za Mungu, kwa sababu anga lile limetawaliwa na ufalme wa giza. Ndio maana, kwa nini dalili hizi za kujua kama anga lile limetawaliwa na ufalme wa giza ni zipi? Moja, angalia maisha ya watu walioko pale, tabia zao, asili yao. Watu wengi unashangaa ni waganga. Kwenye anga fulani unakuta kuna waganga wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu lile anga limetawaliwa na roho chafu ya kiganga. Wachawi sana, kwa sababu lile anga, na anga ambalo linatawaliwa na waganga wengi, ujue kuna wachawi wengi, kwa sababu ni ufalme mmoja unaotenda kazi. Ukiona sehemu fulani ni wazinzi sana, magesti ni nyingi sana, ujue kuna roho za ukahaba nyingi, roho za kujiuza, ulawiti, ujue hapo kuna pepo la jini mahaba, jini mahaba ambayo ni malkia wa bahari. Huyu ni pepo wa bahari ambayo ni jini mahaba, pepo la ashki ambalo linapandisha ashki kwa watu, linapanda roho chafu. Maana yake ni pepo limetawala anga, linamwaga roho chafu kwa ile anga, roho za uzinzi, roho za ukahaba, roho za uasherati, roho za ushoga. Ujue ni pepo hilo limekamata eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Msikize vizuri. Leo sitaki nifundishe mambo mengi sana, ila nakudokolea haya machache ya kukusaidia. Yule malkia wa anga ndo anafukiziwa uvumba hata leo. Na kuna madhehebu mengine kwenye Ukristo ambayo mimi sikuwa rahisi kuamini kwamba Ukristo ni dini ya kweli, kwa sababu nilikuwa nafuatilia madhehebu hayo yanafukiza udi kama sisi tunavyofukiza kwenye madhabahu, kwenye mimbari zetu. Tulikuwa tunafukiza msikitini, tulikuwa tunafukiza, na mpaka leo hakuna Muislamu anayepinga. Msikitini anafukiza udi.
Na ukipandwa na pepo linakuambia huo unafukiza udi. Kuna udi fulani ambao unautaka mimi, kuna aina fulani. Sio kila pepo linapenda kila aina udi. Kuna jini fulani linapenda jini Maimuna, linapenda udi wake, jini Sharifu linapenda udi wake. Kuna jini Makata, jini Maruhani, hasa Maruhani. Jini Maruhani, jini Shamsa, majini Jabali anapenda aina yake ya udi. Sasa ukifukiza ule udi unatokana na aina fulani ya majini. Kwa hiyo ukifukiza udi ndani kwenye nyumba yako, hata wewe Mkristo, utavuta aina fulani ya majini. Ghafla utaanza kusikia mara kichwa kinauma. Ushuhuda ni kijana mmoja, nilipigiwa simu na mchungaji mmoja. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna kijana mmoja amekamatwa na mapepo. Nikaenda nikakuta wamemfunga kamba shuleni, shule ya sekondari. Wale wananifuatilia wanafahamu. Shule ya sekondari fulani inaitwa Kadoto. Sitataja mkoa gani. Ambaye ni mdogo wake na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Ndaki. Mwalimu Ndaki. Nilipofika pale nikakuta wamemfunga kamba. Nikamwambia mwacheni. Wakasema atakimbia, wanafunzi wenzake walikuwa wamefunga kamba. Sasa yule kijana alikuwa sio mwanafunzi, ila anakaa kwa mwalimu, kona kota ya mwalimu. Sasa akawa amekamatwa na mapepo. Wakampeleka hospitalini, wakapima malaria hakuna, tatizo lolote hakuna. Wakampa dawa. Sasa yule mwalimu akawa amemwacha nyumbani, akamwambia pumzika, wakati unaendelea kutumia hizi dawa, mimi naenda madukani. Akawa ameenda kule madukani. Wakati wanarudi jioni jioni, wanakutana naye anatembea porini. Wakamuuliza, wewe shida nini? Mbona unatembea porini wakati njia hii hapa? Hawajibu, anaenda tu. Wakasema, huyu mtu sio mtu wa kawaida. Kuna shida tayari imeshaingia ndani yake. Kwa ikabidi waite watu, ndo akaanza kuona anakimbia, wakamkamata. Kwa hiyo akamfunga kamba. Nafika pale nakuta wamemfunga kamba. Kwa hiyo nikawa nimewaambia sasa muingizeni kwenye chumba chake ambacho analala. Walipomuingiza tukaanza kuomba. Ile tunaomba mapepo yanapiga kelele. Nikasema kuna kitu hapa. Ni kama alamu ikanisemesha moyoni. Unajua Roho Mtakatifu huwa anasema kwamba kuna vitu huyu kijana anatumia ambavyo vina uhalali ndani ya mtu. Ndio maana unashangaa mtu mwingine unaombewa sana, pepo haliwezi kukuachilia kwa sababu kuna vitu vina uhalali ndani yako. Ni moja ya vitu kama hivi. Madhara ya kwanza hayo ninayokuambia. Yule kijana ndo nikasikia ndani naambia kuna vitu anavitumia ambavyo haviko sawa sawa na mapenzi yangu mimi. Unajua Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwenye Agano Jipya haturuhusiwi kutumia vitu vyote ambavyo ni mafusho. Nikichanganya pamoja na perfume, nimekuonyesha perfume hapo. Utaziona. Na zingine kama hujaona utaona hapo mbele. Perfume. Maperfume kama haya hapa. Unaona eh? Perfume hizi ni hatari sana. Wapo Wakristo wanatumia perfume hadi wachungaji. Mchungaji anatumia perfume. Hizi perfume ni hatari sana, haya mafusho. Marashi yanafyonza nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Yanavuta mapepo, yanavuta majini. Unakuta kuna marashi mengine yameandikwa kurusumu. Mengine yameitwa jini, jinatu maimun au maimuna. Sasa wewe unatumia. Ni hatari. Ndio maana ukiangalia vitu hivi mara nyingi vimeandikwa Kiarabu. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vinatoka Oman, Warabuni, Saudi Arabia, India, ambako huko ndo kuna majini, ndo wanatengeneza hivi vitu. Kule majini ni nje nje kabisa. Kwa hiyo kijana baada ya kumwombea nikawa nimesukuma hivyo, nikaambiwa kwamba kuna vitu anavitumia. Nikawa nimemwambia kuna vitu anavitumia huyu kijana, akasema ndio. Dada mmoja ni dada yake akasema ndio, nimekumbuka. Kuna vitu fulani vile wanatumiaga Waislamu, kwa sababu inajulikana ni vitu vya Waislamu, sio Wakristo. Sisi hatutumii vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka Mungu alipogairi baada ya shetani kuingilia matumizi ya vile vitu, Mungu akagairi, ndo akamleta Yesu Kristo. Sisi hatutumii hivyo vitu, na ni marufuku kutumia hivyo vitu kwa Mkristo. Kwa hiyo akasema ndio, tukasema, nikamwambia tafuteni humu ndani. Wakaangalia wakakuta juu ya neti box la namna hii. Wakakuta box la namna hii lenye laudi ambalo alikuwa anatumia, alinunua box nzima. Na ni Mkristo, yuko kanisani, ni Mpentekoste. Ni Mpentekoste kabisa. Ila anatumia udi. Mpentekoste. Mlokole, anajiita mlokole, ameokoka. Tena anaitwa Steven na yeye, majina wangu. Angekuwa karibu siku moja nitamtafuta. Nikipata neema nikajua alipo atatoa ushuhuda. Nikamwambia toeni nje, chomeni moto. Kwa sasa wakatafuta kibiriti pale kwa hamna, nikasema tupeni chooni. Wakatupa. Kuja kuomba sekunde moja pepo lilipiga tu kelele, likaondoka. Akawa amefunguliwa. Hiyo ni madhara ya kwanza. Alipofunguliwa nikamhoji, akasema nilienda kwenye duka fulani.
la mtu fulani, nikakuta harufu na mengi, maduka mengi hasa ya Kiarabu, wa China, Wahindi, hasa Wahindi wanatumia sana kwenye maduka yao. Kwa nini? Ukiona duka la Muhindi au mtu fulani anatumia udi, anafukiza udi kwenye duka lake, asilimia kubwa huyu mtu biashara yake ni ya kijini. Anatumia kuvuta wateja kwa njia ya kuburi. Unajua kuburi? Kuburi ni jini kuburi ambao ndo analitumia kuvuta watu. Maana yake anapofukiza ule udi, lile jini linafurahia, linatenda kazi, linavuta nyota za watu. Maelfu ya watu wanakuja kwenye ile duka kwa ajili ya kufanikisha kwenye biashara yake. Kwa utajiri ni wa kijini. Au mtu huyu anatumia ndagu ya watu waliokufa kama misukule. Kwa sababu mara nyingi majini pia yanakuwa na harufu mbaya, ndio maana yanatumia vitu hivi ili kufiza ile harufu, ili kupunguza ile harufu. Nitakufundisha sana huko mbele. Mungu atusaidie sana. Muendelee kuniombea neema ya uhai na uzima. Mungu anaendelea kunifunulia vitu hivi kwa ajili ya kuwasaidia maelfu ya watu. Akasema ndipo nilipokuta kwenye ile duka amefukiza, nikasema hii harufu ya nini? Akaniambia ni udi huu hapa unauzwa 100 100, 100 100 tu. Unaweza kufukiza kwenye biashara yako, kama ndani unafukiza. Kuna watu wengi sana. Mama mmoja alikuwa Ujerumani. Akanitafuta WhatsApp nikaomba naye, lakini nikasukuma kwamba kuna vitu haviko sawa sawa ndani yake. Na akamwambia kuna vitu unatumia labda udi, marashi, mapoda, malipostiki, maliposhani, mavitu yote. Akasema ndio, kuna udi ndani waga tunafukiza huku Ujerumani kuna baridi sana. Kwa sababu ya ile baridi huwa tunajaribu kufukiza haya maudi ili kuleta nini? Kwanza harufu nzuri ndani, nyumba inakuwa inanukia, alafu kitu cha pili kutengeneza kuzalisha kama joto mle ndani kwa sababu ya ule moshi. Nikamwambia hivi vitu ni hatari sana. Nasukuma ndani na Roho Mtakatifu, toa nje, choma moto. Alivitoa vile vitu na alikuwa ni muombaji mzuri, lakini nguvu ya maombi haipo. Alikuwa na maono zamani, lakini maono yamezimika. Sikiliza, hivi vitu vinazima maono kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu haitakaa mahali pachafu. Ukiwa na vitu hivi hautamwona Roho Mtakatifu ndani ya nyumba yako kabisa, nakwambia. Maana hii ni mali ya shetani, sio mali ya Mungu. Ni vitu ambavyo vinatengenezwa na waabudu shetani. Utakuta Mkristo ametengeneza, kiwanda cha Mkristo kimetengeneza hivi vitu. Vinatengenezwa na Waislamu, Oman, China, Oman, India, Saudi Arabia, ukienda Qatar, ukienda huko ndio watengeneza hivi vitu. Misri ni hatari, na wakati mwingine unakuta vina picha za majini, lakini huwezi kujua kama ni jini. Vimeandikwa Kiarabu na vitu vingine vya ajabu. Ni lugha tu ya kawaida, Kiarabu ni lugha, lakini hauelewi maana yake imelenga nini. Hapa nakwambia dua saba ndani ya moja, maana yake vimesomewa nguvu ya kipepo. Ndio zinatumika kuamsha majini. Sisi tulikuwa tunaamsha, nilikuwa nayo majini ya kutosha. Mungu akusaidie sana. Mama mmoja ya juzi, wakati nimefika dukani, wakati Mungu anaendelea kunishinikiza kutoa somo hili, nikamkuta ananunua hivi vitu. Kwa maana anaenda kuchoma nyumbani. Nikamwambia ni hatari sana, acha kutumia hivi vitu. Nikamwelezea madhara yake, akasema ni kweli mtumishi wa Mungu. Ni kweli, hata mimi nilikuwa natumia sana, natumia. Siku moja nikaona kama mtu amenisimamia, nimelala kwenye maono, mtu fulani wa ajabu ajabu. Nikamwambia ni jini huyo. Na akasema nilikuwa nikienda kanisani, mimi nilikuwa sina mapepo, lakini nikienda kanisani naanza kudondoka, nikiombewa nadondoka, nikiombewa nadondoka. Nikamwambia tayari ulivuta majini. Mchungaji mmoja yuko Dar es Salaam, ni baba yangu mdogo. Wakati nashuhudia nafundisha vitu hivi, akasema ni kweli, hata mimi nyumbani wao nafukiza, nashangaa nguvu ya maombi inapotea, maana anza kutoa miayo, ujue tayari umeshakaribisha nguvu ya giza na Roho Mtakatifu ameondoka, hautamwombea mtu. Mimi ngoja nikwambie, mimi mwenyewe baada ya kuokoka nilisema labda kuna aina fulani tu ya perfume nitaweza kuitumia ambayo sio kali. Nikawa natumia. Siku moja nikawa nikienda kwenye huduma nikiombea watu, nguvu ya Mungu hakuna, watu hawafunguliwi. Nikajiuliza ni nini? Wakati naendelea kumuuliza Mungu, ndo akaniambia. Siku moja nimelala usiku, akanionyesha kwenye begi, akaniambia hiyo perfume ulionayo, kwa sababu nilikuwa natumia perfume ambayo sio kali sana. Nasema labda hii kali ndio inaleta shida kwa sababu inavuta majini na nini. Nikatumia tu ya kawaida. Akaniambia hii perfume unayotumia hii ndio inayodhoofisha mimi, inanichukiza, ni machukizo, imedhoofisha nguvu yangu isikae ndani yako. Basi niliamka usiku huo huo nikajaribu kuvunja ile chupa, haikuvunjika. Jaribu kuchoma, nikasema huu muda ni usiku sana, nikabidi nilitupe lile chupa. Mwana wa Mungu, acha hivyo vitu, ni hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu vitu hivi ni mali ya shetani. Unaona hata machupa kama haya, watu wa mama ambao mnatumia steaming, unaona imeandikwa Kiarabu. Bahati mbaya hapa mwanga hauko vizuri. Mwanga hauko vizuri. Unaona chupa kama hili Chupa kama ile mama anatumia steaming, anasema ni steaming, steaming, anaweka kwenye nywele, imeandikwa Kiarabu, eh? Imeandikwa Kiarabu. Madawa mengine ni ya Kichina, unaambiwa dawa za Kichina, tiba asilia. Tunarudi Eden, utamwona Mungu hapo. Hizo ni dawa za kienyeji, ni uchawi. Nimefundisha sana huko. Acha kabisa. Umeshindwa kwenda kuombewa, nenda hospitali. Ikishindikana hospitali, ni heri ufe katika Bwana kuliko kwenda kuzimu. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Mwinjilisti na Mchungaji Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Ninakupenda sana. Omba toba kama unatumia hivi vitu. Acha mara moja. Dawa za mbu zipo za aina nyingi. Kuna ile ya vidonge, choma, ile haina madhara. Kuna ile ya mduara, sijui inaitwaje ile, choma, haina madhara. Lakini hii ya dawa ya kienyeji, hii dawa ya udi, acha mara moja. Hii sio dawa ya mbu. Huu ni uchawi. Lengo ni kudhoofisha nguvu ya Roho Mtakatifu na watu wavamiwe mapepo, kwa sababu wanajua kabisa Waislamu kwamba Wakristo hatutumii udi. Sasa tutawadhoofishaje hawa waombaji? Tudhoofishe kwa njia ya vitu hivi. Mungu akubariki, God bless you. Naomba nikuombee rehema. Kama hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni majira sasa ya kumpokea Yesu. Unaona kwenye chaneli zetu huko tunaombea watu wanafunguliwa, watu wanaokoka kwa neema ya Mungu, sio kwa mkono wetu. Hatuwezi kujisifu. Mungu akubariki sana. Najiandaa kuingia katika ibada ya siku ya leo. Mungu akubariki sana. Mahali pote ulipo, safarisha sala hii. Sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. E Bwana, nimekupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama ni mara yako ya kwanza ndio umefuatisha sala hii, basi umempokea Yesu na amekuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tafuta kanisa lote la kiroho ambalo limekaa katika misingi ya Roho Mtakatifu na ambalo linakataza mapambo, kujipamba, kupaka malipisheni, mashedo, mawanja. Hivi vitu ni hatari, ni vitu vya kuzimu na vitakuingiza kwenye lango la kuzimu, mwana wa Mungu. Acha kabisa mara moja kusuka nywele, kichwa wazi kwenye ibada. Hivi vitu ni hatari. Turudi katika kanisa la kwanza lenye misingi ya Roho Mtakatifu, kanisa la kiroho la Kipentekoste ambalo watu walikuwa wanafunga vitambaa, wananena kwa lugha, hawaweki shadow wala wanja, kwa sababu ni vitu bandia na vitu vingine vimevuviwa roho chafu, vina kodi namba za kuzimu. Acha mara moja, mwana wa Mungu. Fata kanisa ambalo takatifu. Turudi kwenye misingi ya neno la Mungu la kweli. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Kama umeamini, sasa nenda kwenye kanisa lote, msikize Roho Mtakatifu atakuongoza. Usikae nyumbani. Acha vitu hivyo mara moja. Mungu na akubariki. Naomba nikuombee mahali ulipo, na hata kama ulikuwa ni Mkristo umerudi nyuma, tubu na unatumia hivi vitu. Yamkini unasuka, unatumia mawigi, malasta, mashedo, mawanja. Acha mara moja, tubu, mrudie Bwana maadamu anapatikana. Nafsi yako kupona ni sasa, huijui kesho yako. Hakuna anayejua salio la muda wake la kuishi kwake, hakuna anayejua salio la siku zake, bali ni Mungu tu. Hatujui dakika moja iliyoko mbele yetu. Naomba nikuombee mahali ulipo. Kama ni mgonjwa, shika pale unaposikia maumivu, unasikia kuumwa, basi nitakuombea. Kama ni miguu inawaka moto, kichwa, kifua kinabana, basi kamata kifua. Kama umeparalyze, umelala huko hospitalini, basi hapo hapo ulipo nitakuombea na Mungu atakugusa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo umetupa kibali katika majira haya. Tumejifunza mambo mengi. Baba, unipe neema na kibali, na mimi nisamehe pale nilipokosea. Yamkini nimeenda kinyume na mapenzi yako. Kama nimekosea kwa namna moja ama nyingine, nisamehe, nitakase. Lakini Mungu, mapenzi yako yakatimizwe juu ya kila mmoja aliyesikia somo hili. Baba, ukawabariki na kuwatakasa wote ambao, e Bwana, walienda kinyume na wewe, wakatumia vitu ambavyo viko kinyume na utukufu wako. Hata kiu ya maombi wakakatishwa neema ya Mungu juu yao, mawasiliano na mbingu yakakatika. Baba, ukayarejeshe sasa. Roho Mtakatifu karejeshwe sasa ndani ya kila mmoja, mama yule, baba yule, kijana yule, binti yule. Roho Mtakatifu katembee katika kila eneo, baraka zako zikamfunike. Achilia uponyaji juu ya mama yule, kijana yule, kila mmoja aliye mdhaifu kamguse sasa. Moto Roho Mtakatifu kapita ndani yake Nakemea kila nguvu za giza, mapepo majini yaliyokamata nafsi yake, kila falme za giza natiisha kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Moto ukapita ndani yake ukasafishe kila kisukari, kansa, pressure, madonda tumbo, kila mapando ya kuzimu yakang'oke ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima, naachilia uponyaji, naachilia afya, naachilia amani ndani yake. Roho Mtakatifu katembee, uweza wako katembee, damu yako ikapite, na haribu kila kazi za giza, kila mitego ya kuzimu aliyotega duniani, roho za giza, mapepo, majini, njia panda katika kila eneo, na haribu, na achilia nguvu zako zikatembee, kamfunike mama yule, kijana yule na binti yule, hata yule ambaye alimpokea Yesu Kristo amempokea sasa. Baba, ukamtie nguvu mpya, akatembee sawasawa na mapenzi yako, uwepo wako katembee ndani yake. Roho Mtakatifu kamfundishe na kumwelekeza zaidi na kumwonya. Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye mwalimu wetu mkuu, kampe neema na kibali katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. God bless you. Namba yangu inapita hapo kwenye screen. Unaweza ukanitafuta kwa njia ya WhatsApp, YouTube, Instagram, mtafute muda wote napatikana. Unipigie simu kwa njia ya kawaida kama uko nje ya nchi, pia kwa sadaka. Unataka kutoa sadaka kwa ajili ya kuchangia huduma, kazi ya Injili ambayo tunaendelea kuifanya. Tunatumia bando, tunatumia gharama nyingi sana. Mungu akubariki sana, utakuwa umepeleka injili kwa maelfu ya watu na Mungu akubariki. Tuma kwa sadaka yako kwenye namba hiyo inayopita hapo, alama ya kujumlisha 255 756 2274 18, na Mungu akubariki. Usiache kufuatilia ibada zetu, kusubscribe, kushare na kucomment. God bless you. Amen.